Wamuthende, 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 Wamuthende.
Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi. Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi, siku zako zimehesabika. Alhamisi tunakumalizia. Wewe Goliathi, wewe ni one term MP. Wewe Goliathi ni one term MP. Na uachane na mimi. Ukiendelea kunitusi wewe mzee, wewe nitakuvua nguo. Wewe nitakuweka aibu. Nitakuweka aibu.
Wengi watavunja redio zao, wengine watavunja television. They will not believe. They will not believe. They will not believe. Wengi watavunja redio zao, wengine watavunja television. They will not believe. They will not believe.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye atalia mama yake kama naye.
In fact, imekuwa funny juu Profesa Kithure Kindiki wakati alikuwa hapa aliambia watu ana expect mambo ikuwe ni Wamuthende, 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 Gita.
Wacha nione kura ya Wamuthende, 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 Wamuthende.
Wamuthende, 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 Kaboi. Wamuthende, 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 bunge.
United Opposition kazi tu ni kushinda ma MCA. MCA ndo wanashinda mingi. MCA wamejaza MCA. Ukiuliza mambo ya MP hawaelewi hata kabisa.
Hata waungane mpaka na hata mtu kama Eugene huku kwetu, hata MCA peke yake hawezi pata.
Mambo ya MP imewashinda kabisa. Ma MCA tu. DCP kwanza wame specialize na ma MCA, wame specialize na ma MCA, wako na ma MCA kadhaa. Lakini MP wamenyamaza. Yaani mwisho ni MCA, hakuna kwenda juu. Ni hapo tu MCA ndio wanashinda, wanarudi chini. Sasa hii vile tunaongea, Broad based government, ODM imeshinda MP 3, Kasipul, Ugunja na Magarini. UDA ikashinda 3, Malava, Mbeere North na Banisa huko Mandera County. Na sasa ma MCA kadhaa sasa. Alafu senator wa Baringo bado ni UDA. Alafu mnatuambia nini? Broad based government kwa ground sisi ndo kusema, online tumewaachia. Lakini kwa ground sisi ndo kusema. So tukiwaambia ground ni two term, wewe jua ground ni two term. Tukiwaambia ground ni Wamuthende, wewe jua ground ni Wamuthende. Tukiwaambia ground ni Boyd Were, wewe jua ground ni Boyd Were. Acha maneno bwana, sisi tushashinda bwana, tushashinda. Sasa nyinyi sijui wamejificha wapi? Wamejificha wapi? Hebu mcomment hata tuwaone bana. Mcomment, mweke like tuwaone bana. Msijifiche sasa, mtajificha juu ya by election. Sasa 2027 mtajinyonga, si mtajinyonga 2027. By election mshajificha bana, tokezeni tuwaone, tuwacheke, tuwacheke ishe. Kesho watu waamke kaa tushamaliza kuwacheka.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
Wamuthende, hata kama umepewa, hata kama umepewa, tunajua mulikoroga, mulikoroga. Ni sawa tu, tutapigana tena wakati mwingine, tutashindana. Hii mwaka moja wewe kaa tu hapo, lakini tutakutoa. Ha? Karish, bado uko na nguvu, ujaribu tena. Sasa tushike Karish, hakikisha tunashika ground ya Mbeere North. Wametuvuruga, wametupiga tear gas sana. Hata sasa tunapigwa tear gas.
Me, these are the lessons I'm learning from IEBC.
For 2027. One, lazima tuende tujifunze kupigana, especially women in politics and women that will play a role in 2027. Lazima nyinyi na timu zenyu muende mfunzwe training ya defense course ya kupigana. Number 2, power banks, because simu yako haistahili kuzimika time ya election. Unajua time ya election sio siku ya kupiga kura, ni before time ya kupiga kura na ya kuhesabiwa. So like 5 days utakuwa awake. Kahawa is your friend, maflask na hizo vitu zote. Mamawe, lazima muscles pia tuzimeeshe vizuri. Unashika. And then wanaweza zima stima ama wazime wakate internet. So lazima tujue hizi maneno za VPN vizuri, because at any one time lazima ukuwe ready kuna record video na unajua kwenye unatuma ndio zina trend, ndio tunaoneshana vitu watafanya kwa election na venye watafanya hapo kwa polling station. We.
So sio watu wa Mbeere North wamechagua Wamuthende. Ni serikali na askari na tear gas na IEBC, hao ndio wamecheza kiwao wakapatia Wamuthende. Watu wa Mbeere North wanajua mtu ameshinda ni nani, lakini ni sawa. Siku 40 itafika, itafika tu. Sasa tafanya aje? Siku 40 itafika. Sasa watu wa Mbeere North ni Thende ndiye amefanya ile kitu.
Tumechezwa. The election has been rigged. The election has been rigged. Usidanganywe na mtu na mtu asikuambie kitu ati Wamuthende ameshinda. Hakuna. The people of Mbeere North voted for Newton Kariuki. That one I can assure you. 100, nimekuwa kwa ground, 100% sure they voted for Newton Karish. Unajua kwa nini nimesema nitengeneze hii video usiku hata nikiwa hapa kwa nini? Kwa kitanda. Saizi ni 1 what? It's 1:39. 1:39 AM. Kuna narrative nimeona, narrative ambayo William Ruto wanted to drive to the people of this nation worldwide and especially in Mount Kenya. Na ni kama saizi mnaanguka kwa hiyo mtego. Do you know why I'm saying so? I am saying so, nimeangalia comments mingi kwa videos mingi na kila kitu, kila mtu anauliza kama hii ni by election ya MP, kama hii ameiba na ameweza kuiba, iko haja gani ya kupiga kura 2027? That is one thing William Ruto wanted, and that is the reason as to why this election has been rigged. Msifall kwa hiyo trap. Niwaulize, hii ni by election. This ilikuwa easy kwake kuiba. How will he rig in the 290 by election? Ata concentrate na uchaguzi yake ya president, ata concentrate na constituencies, ata concentrate na governors, ata concentrate na senators, women reps, ataweza? He won't. He won't. Hii ilikuwa hii kwake ni kama amechagua na 2027. Kwa hiyo maneno yenye mnasema ati so hakuna haja ya kupiga kura, ataiba tu, atashinda tu, he is the government. Another thing, ile kitu anataka kudrive kwa akili yako is that ati huwezi shinda ile government iko. Usidanganywe na mtu, do not be lied by anyone. Hiyo ndio maana wameinvest kuiba kila tactics, police. By the way, askari wa huku walikuwa side yetu. Walileta askari wa presidential escort unit, alafu wamekuja wakareinforciwa na reke. Sasa watu wa huku juu ya ile, alafu ni mjanja alileta by election mahali anajua ni kwa kijiji. Yani kuna rural setting. Unajua watu wajaiona hizo magari za polisi, wajaiona, yani wana feel wako intimidated. Turnout ilikuwa low, but hata ikiwa low walipigia Karish. Walipigia Karish. Another narrative that William Ruto ameinvest kwa hii election ndio nyinyi mnunue ni hii narrative ya alikuwa anataka kudivide Mount Kenya East na Mount Kenya West. It's like watu wameanza kuanguka kwa hiyo mtego. Do you know why? Saizi kila mtu anachukia Mumbere. Nimeona hadi kwa watu content creators Wana make content wakiambia sijui Wambere sijui nini sijui na hiyo ujinga yenu. That is what he wanted. Sasa wacha utaona, wacha uone watu venye wataanza kufanya. Watu wa Meru wataanza kusema wa Mbeere mlituangusha sijui nini. Hiyo chuki kuja kama hiyo ni karoot kamepandwa kadogo, anataka ka spread. Anataka ka spread. So kwake this election meant a lot. Ilikuwa this is everything, na ndio maana wameinvest. By the way, we will discuss hizo irregularities zote zenye zimefanyika. Nani Ruku alienda akashika agents wetu kwa hiyo polling station kwake mahali anavotiaga, wakafungwa. Walifungwa zile vote zenye tulikuwa tumepata mingi 350 amezioverturn, akawekea candidate wetu 150 na akawekea candidate wake 300.